Hatujakaa kwenye eneo ambalo Mungu ametutaka tukae. Kwa hiyo ugumu au ukinzani ni matokeo ya kosa ambalo mimi au ambalo wewe au ambalo sisi tunalifanya. Hatujakaa kwenye maeneo sahihi. Na hapa tunaanza kuleta mifarakano na migongano. Tunaanza kuachilia lawama. Tunaanza kunyoshiana vidole. Tunaanza kutafuta nani ni mchawi, nani ni mbaya. Oh, hawanisapoti mimi. No, hatusemi kwamba hatusapoti eneo. Swali la msingi ni kujiuliza, hili ni eneo sahihi ambalo lipo? Unajua, katika hii labda tuangalie mfano wa wafanyabiashara. Unajua, mfanya biashara yeyote ambaye yuko makini ni yule anayefanya tathmini. Yaani anajitathmini kabla ya kuanza kulaumu ile eneo, kabla ya kuanza kulaumu wananchi au wakazi katika eneo lile. Mfanya biashara anajitathmini yeye mwenyewe, yeye binafsi. Do I have the right needs or commodities or items for my people? Bidhaa ninazozileta, bidhaa ninazotaka kuziuza mahali hapa ni bidhaa zinazotakiwa, zipo katika demand. Ukifanya tathmini kwa kutumia kipengele namba 1 cha uhusiano, I have no doubt that the Holy Spirit will guide you and will show you how and where, at the right place, at the right time, katika eneo sahihi, eneo linalokubalika ukae. Mungu amewekeza bidhaa ndani yako, yaani kuna bidhaa zimewekwa ndani yako, lakini wakati mwingine labda bidhaa hizo hazihitajiki hapa Columbus, bidhaa hizo hazihitajiki hapa Philadelphia. Labda hizo bidhaa zinatakiwa zipelekwe wapi? Kule Georgia au Atlanta, kwa sababu ya hali ya hewa ya mahali pale. Peleka bidhaa hizo kule Florida, hali ya hewa ya mahali pale iko compatible na bidhaa unazotaka kuzifanya. Kwa hiyo jiweke kwenye eneo atakalo kuongoza Roho Mtakatifu. Tusome Marko, kitabu cha Marko 6. Marko 6 mstari wa kwanza, nitasoma kwa haraka kidogo hapa. Nataka tuangalie picha hii. Hii ni mfano kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Marko 6. Katika Injili ya Marko 6, taanza kusoma mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao. Simama pale. Akatoka huko akafika katika nchi ya kwao. Huyu ni Yesu. Nchi ya kwao ni Nazareti, ndiko nyumbani kwa Yesu, Nazareti. Wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia, kwanza wakamshangaa, pili wakasema, huyu ameyapata wapi haya? Na hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Sikiliza, waangalia watu. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simon na maumbu yake, hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na wa nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya, hapa nataka uone hapa, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko. Hakufanya muujiza. Angalia, Yesu amefanya miujiza mingapi? Anzia alianza huduma yake tu, amealikwa kwenye harusi ya Kana, watu wameishiwa na divai.
Yesu akafanya muujiza wa kwanza kutengeneza divai, anabadilisha maji. Sema, lete maji, maji yanakuwa divai. Muujiza ambao umeushtua ulimwengu mpaka hii leo. Hakuna mahali pengine popote, aidha mfanya biashara. Leo hii tunakwenda katika maduka yetu, tunaishiwa na maji, tunaishiwa na tunasema nini, toilet paper, tissues, tunaishiwa na vyakula, tunaishiwa na maharage, tunaishiwa na maziwa. Tunagombana mistari mirefu namna hii. Maowners wa maduka wanashindwa kuweka miujiza ya kuweka ma toilet papers au tissues kwenye masoko. Ulimwengu unamtazama, lakini amekwenda Nazareti, nyumbani kwake, aweze kuwasaidia watu wa nyumbani mwake, anashindwa. Anasema hakuna muujiza wowote uliotokea pale Nazareti, eneo. Na Yesu akatambua hilo. Sasa tatizo haliko kwa Yesu, lakini hapa tatizo liko kwa watu. Angalia mstari wa 6. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo tatizo hapa halikuwa kwa Yesu, tatizo lilikuwa kwa wale watu. Yesu alipotambua hilo, akaondoka polepole, akauacha usharika wa Nazareti. Yesu akaendelea kwenye usharika wa wapi? Kapernaum. Na tunaambiwa alipoingia Kapernaum, soma maandiko matakatifu, soma Biblia yako, soma neno la Mungu. Alipoingia Kapernaum, naambiwa alianza kufanya muujiza juu ya muujiza. Maakida wanamfuata. Mtoto wangu anaumwa, binti yangu ni mgonjwa, naomba unisaidie Yesu. Yesu anatamka neno tu, mgonjwa anapona. Lakini nyumbani kwake ameshindwa, eneo halikuwa sahihi. Na Yesu alitambua, akaamua kubadilisha eneo. Ukisoma katika Injili ya Yohana mlango ule wa 4, tunakutana na eneo ambalo Yesu alijiweka, eneo la Samaria. Anasema uwepo wake katika eneo lile, wengi wa Wasamaria walikuja kuamini. Kwa sababu ya nini? Ushuhuda ambao ulitolewa na mama wa Kisamaria. Eneo lina maana. Na ninapozungumza juu ya eneo, inawezekana eneo la kijiografia, yes. Inawezekana eneo la kihuduma, eneo la ministry ambayo Mungu ameita. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kama mfanya biashara makini anavyotathmini juu ya uwepo wake na aina ya bidhaa au aina ya biashara. Sisi watoto wa Mungu pia tunapaswa kutumia eneo hili ili tuweze kulitamalakisha kusudi la Mungu. Tunapaswa kukaa kwenye eneo ambalo Roho Mtakatifu anatupeleka. Kwa hiyo ni vizuri kujiuliza, hili ni eneo langu, lina matokeo? Bidhaa zangu au bidhaa niliyonayo inanunulika au inauzika mahali hapa? Kama bidhaa haiuziki, ni vizuri kujitathmini, lakini si afya kulaumu kama Yesu alivyofanya. Hakuwalaumu, alizungumza tu. Nabii hapati heshima nyumbani, amejua, ameondoka, kaenda Kapernaum, kaenda Samaria, kaenda Galilaya, kote anapokewa, anakubalika na anafanya miujiza na matendo makubwa ya Mungu, na analitamalakisha kusudi la Mungu kwa sababu ya eneo, the right place. Know your right place. Know your right commodity. Jifunze kuijua eneo lako. Usiishi eneo ambalo hukuitwa kuishi. Ondoka kwenye eneo lisilo kuruhusu kuuza bidhaa zako. Na kipengele hiki kinatusogeza katika kipengele chetu cha tatu ambacho ni kuachana na mambo yanayokuzuia. Awachana na mambo yanayokuzuia kufika ulikokusudiwa. Nimesema pale mwanzo, Mungu alipotuumba Katika kitabu cha Mwanzo, kwa sura yake akaturuhusu, akatuweka tubebe sura na mfano wake. Alikuwa na kusudi maalum, alikuwa na mpango maalum, alikuwa na nia maalum kwamba tunapaswa kufika mahali anapotaka Mungu tupafikie. Sasa kama hatufiki, pengine kuna vitu vinaweka vikwazo, pengine kuna vikwazo njiani. Sasa hivyo ndivyo vikwazo vya kuachana navyo, na kuna so many barriers. Kwa hiyo ni vizuri kuvijua. Jua aina za vikwazo vinazokuzuia. Kuna vikwazo watu, vikwazo watu, kuna vikwazo uasi na uovu. Ngoja tusome kitabu cha Waibrania, Waibrania 12 mstari wa kwanza. Kitabu cha Waibrania 12 mstari wa kwanza. Tunazungumza juu ya au namna au jinsi ya kulitamalakisha kusudi. Kulitamalakisha kusudi. Neno tamalaki ni kutawala. Tunataka kusudi la Mungu litawale mahali ambapo tupo. Waibrania 12:1. Tasoma neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na mweke kando. Hapa ndipo nataka tunaye, kama unayo Biblia yako pamoja na mimi, pigia mstari ile neno, na tuweke kando kila mzigo mzito. Tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Mzigo mzito na dhambi ituzingayo, ili kasi yetu, ili spidi yetu iweze kufika kwa wakati uliokusudiwa. Achana na mambo. Sasa nimesema kuna vikwazo vya aina mbalimbali. Mimi navijua vya kwangu, wewe unavijua vya kwako. Kama vikwazo unavyofahamu na unavyofikiri ni watu, ni wakati mzuri wa kuviweka pembeni, kwa sababu kumbuka, kuna roho na kuna mwili. Mwili siku zote unapingana na roho. Roho inapokea kutoka kwa Mungu directive, na mwili unapokea kutoka kwenye nafsi directive zake, ambazo siku zote zinashindana, hazitaki kukubaliana. Sasa ili uweze kulitimiza au kulitamalakisha kusudi la Mungu, ni vema kurejea katika kipengele cha kwanza kwenye uhusiano na Mungu, ambapo tumeambiwa katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 11:6 kwamba Mungu anatutegemeza kwa nguvu zake, huku tunapoutafuta uso wake, na Mungu anasema na sisi. Kwa hiyo Mungu anaposema na sisi, anasema katika roho, na roho inapochukua inauambia mwili tufanye sasa. Achana. Mwili unasikiliza nafsi, mwili unagoma kuachana. Huyu amekuwa rafiki yangu kwa zaidi ya miaka 30. Lakini kumbuka hili, urafiki na huyu kwa miaka ya 30 ni kikwazo. Mwandishi wa Waebrania anasema tuache, anauita huo ni mzigo mzito ambao haukupi wepesi au haunipi wepesi wa kulipeleka kusudi la Mungu. Mungu atusaidie kuyaona. Mungu atusaidie kubeba tabia ya uungu na kuiacha tabia ya ubinadamu. Tabia ya ubinadamu inasema huyu ni rafiki yangu wa miaka 30, lakini tabia ya uungu inakwambiaje? No, achana naye ili kusudi langu litimie. Akiwa katika bustani ya Gethsemane, Yesu alimwambia Baba, ikiwezekana kiondoe kikombe hiki. Mzigo mzito ni kikombe chako. Kaa chini na utafakari, kikombe chako ni kipi? Mungu ameridhia Umdondoshe huyu rafiki wa miaka 30 ili kusudi la Mungu lipate kutimia. Unajua, siku ya mwisho utasimama mwenyewe. Siku ya mwisho nitasimama mwenyewe. Siku ya mwisho nitaulizwa mwenyewe. Siku ya mwisho sitakuwa na nafasi ya kusema rafiki yangu wa miaka 30 alikuwa ni kikwazo kwa mimi kutimiza au kulitamalakisha kusudi langu Mungu. Kwa hiyo tumwache. Kama ni rafiki anakufollow kwenye Twitter na Instagram, mute tu au block. Usihofu kumblock. Yaani usihofu kukiblock kikombe chako. Usihofu kukiondoa au kuondoa mzigo mzito. Ondoa mzigo ili kusudi la Mungu litamalaki. Kama ni maeneo, ni mzigo mzito wa maeneo, usiende kwenye hayo maeneo. Maeneo ambayo yamekuwa vikwazo kwako, maeneo ambayo ni kikwazo kwangu, achana. Nenda kwenye eneo ambalo litaachilia baraka na uwepo wa Mungu. Nenda kwenye eneo ambalo una feel presence ya Mungu inakubeba na kukunyanyua. Nimekuwa nitafakari na kuangalia hawa marafiki watatu wa Yesu. Nimetafakari, nimeenda kwa ndani zaidi. Yesu aliwachukua katika maombi ya patano. Tunasema tuna maombi ya patano, tunafanya maombi ya mapatano. Lakini Yesu alipowashirikisha hawa watatu ili wamsaidie kumtia faraja, kumcomfort, kupray for him and pray with him, they fall asleep. They fail to support Jesus and God's mission and divine mission. They fell asleep. Sasa mimi najiuliza maswali kama mwanadamu, pengine ningewaondoa mimi kwenye grupu langu, yani, kwa sababu hawanisaidii, hawanisupport. Siku moja nimeondolewa kwenye grupu la WhatsApp yani. Kwa sababu nini? Kwa sababu sishiriki na mimi. Kuna magrupu ya WhatsApp yanaundwa huko. Sasa tatizo, hao watu wanaunda magrupu ya WhatsApp alafu hawakwambii, lakini wanapokutaka wewe kuweka ile presence ya wingi, wanataka uwemo. Alafu sasa kama huchangii, baada ya muda wanakuremove. Nimepata message, nimeamka asubuhi, you've been removed. Oh, okay. Kwa nini ameniremove? Labda si support mission ya ile group, hakuona tabu. Labda nilikuwa mzigo mzito katika kufulfill. Pengine hata wewe umekuwa removed. Don't feel bad to be removed from the WhatsApp group. Pengine hiyo ni opportunity yako. Jana nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja. I love this man of God. Mungu airehemu roho yake, amekwenda kupumzika. Ni Myles Munroe. Akawa anazungumza kipengele kimoja kwamba any crisis is opportunity. Be creative. But when a friend removed you, when you are being removed from the WhatsApp group, that is your opportunity. Don't feel bad. Be happy. Furahia kwamba umeondolewa. Alafu kaa chini na utafakari. Pengine halikuwa eneo sahihi. Pengine sio eneo lako katika kukaa katika ile WhatsApp group. Pengine ule ni mzigo mzito kwako. Badala ya wewe kuachana na ulikuwa una sita sita katika kuacha, lakini Mungu amekusaidia umeachwa. Furahi. Basi katika Jumapili au katika wiki hii tunapoingia, ulimwengu unapoingia katika Juma Takatifu, Roho Mtakatifu aendelee kutukumbusha kila mmoja tukae na kulitumia juma hili takatifu kwa kujihoji na kujichunguza. Nimeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu ananitaka kulitawalisha. Nimesema neno kulitamalakisha, tamalaki ni kutawala. Kwa hiyo kulitawalisha kusudi lake kupitia mimi. Kaa chini na tujihoji. It's a good opportunity for us kujihoji ndani ya mioyo yetu. Nipo katika eneo sahihi? Kuna aina yoyote ya mzigo mzito ambao unanizuia kulitawalisha kusudi la Mungu? Na mwisho, kuna aina yoyote ya kikwazo ambacho hakinipi nafasi ya mimi kuutafuta uso wa Mungu siku zote, kama mwandishi wa kitabu cha Mambo ya Nyakati anasema, mtakeni Bwana na utafuteni uso wake. Katika kipengele hicho cha kwanza, ninadumisha na kuukuza uhusiano wangu, na kama uhusiano wangu haukui na kudumu, kuna mzigo mzito mbele yangu. Roho Mtakatifu atutie nguvu katika kuangalia na kuhesabu na kuondoa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hosiana asifiwe ajaye kwa jina la Bwana. Hosiana mbinguni. Kuja kwa jina la Bwana. Anakuja kwa jina la Bwana. Hosiana, Hosiana, Hosiana mbinguni. Hosiana mbinguni. Nyota mu vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Asante Bwana Yesu, umeniumba ili nikuimbie Jehova. Asante Yesu, umeumba roho yangu ipate kukusikiliza wewe.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Asante Yesu, umenitengeneza, umenishika katika mkono wako ili nipate kukutazama wewe kila siku inayoitwa leo. Tunakuja mbele zako Bwana Yesu, muda huu tunainamisha
Nikitembea pote duniani, ndege huimba
mioyo yetu. Bwana Yesu, tunaomba ukutane na mahitaji ya watoto wako.
nasikia,
Asante Yehova, asante Roho Mtakatifu kwa nguvu na mamlaka.
milima
Asante kwa kusema na sisi. Asante kwa kutuonyesha kwamba tumeumbwa kwa kusudi maalum Mungu. Lakini wakati mwingine katika safari yetu roho zetu zinashindana na miili yetu. Mungu, tunajikuta tukisinzia kama wale watatu walivyolala.
roho yangu na ikuimbie
Tunashindwa kukesha na kuomba Mungu kwa sababu tumezungukwa na maeneo ambayo si sahihi.
jinsi wewe
Mungu, tunajikuta tunashindwa kujiweka katika kujiposition ourselves katika eneo sahihi kwa wakati sahihi, ili tuweze kutamalakisha kusudi lako uliloweka ndani yetu Mungu, kwa kuwekeza vipawa vyako, kwa kuwekeza karama zako, kwa kuwekeza uwezo Mungu.
jinsi wewe
Tumejisahau na wakati mwingine tumeyakosa maarifa sahihi. Yehova Mungu wetu. Mungu, tunakusihi utujaze nguvu katika kipindi hiki tunapo Juma ambalo ulimwengu unakumbuka mateso, ulimwengu unakumbuka kusulubiwa, ulimwengu unakumbuka kufufuliwa kwa mwana wako.
ulivyompeleka mwanao
Mungu, tunaomba ufufue na uishe nafsi zetu
afe chukue dhambi zetu,
jinsi ambavyo uliuisha nafsi na roho ya Yesu. Pamoja na kwamba mwili na roho vilikuwa vinashindana na kutofautiana, akasema ikiwezekana Bwana ondoa kikombe, lakini ukasema uliridhia Yesu anywe kikombe.
wanifi roho yangu na
Mungu umeridhia mimi ninywe kikombe, umeridhia baba yule anywe kikombe, umeridhia dada yule anywe kikombe, umeridhia ulimwengu wote tunywe kikombe.
jinsi
Bwana, tunanywa kikombe sasa Mungu, lakini tunaamini kuna nguvu inakuja Bwana. Mungu, tunakuamsha muda huu kama wanafunzi walivyokuamsha walipokuwa wamelala, walipokuwa wamejisahau, ingawaje ulikuwa ndani ya boti.
jinsi wewe
Mungu, boti ilipigwa na upepo. Ndivyo ulivyo ulimwengu wetu.
Yesu Mwokozi utarudi unichukue
Dunia imepigwa na upepo Bwana, dunia inatikisika. Mungu, ninachokushukuru Baba ni kwamba kila attention ya mwana wako Bwana Yesu imesogea mbele zako.
kwenda mbinguni,
Katika kitabu kile cha Wafilipi umetuambia ulimi utakaokiri na goti litakalopigwa utaliheshimu Bwana.
nitashukuru
Mungu, tunapiga magoti yetu, ndimi zetu zinakiri kwamba wewe ni Bwana.
milele wote
Tunakuja kwa pamoja, tunakuamsha Yesu, tunakusihi ukakemee upepo, kemea upepo unaopiga chombo, kemea dhoruba inayopiga chombo muda huu, Yehova Mungu wetu, kwa sababu unaweza, kwa sababu una mamlaka.
jinsi yangu jinsi wewe ulivyo
Mungu, wanafunzi walishangaa wakasema, huyu ni mtu wa namna gani? Ndivyo ulimwengu unavyoshangaa, huyu ni mtu wa namna gani? Upepo unamtii. Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, achilia mamlaka yako. Ulisema kitakachofungwa duniani hata mbinguni kinafungwa, kukutumia nguvu ya jina lako Yesu Kristo. Daudi alisogea mbele za Goliathi akamwambia, unakuja na mapanga, unakuja na magari, unakuja na farasi. Mungu, hatuji na farasi, tunakuja na jina lako Bwana. Tunalitaja jina lako Yesu, tunakuamsha Yesu kutoka kwenye usingizi. Ingawaje tumesafiri na wewe kwenye chombo kwa muda mrefu, haijalishi ni miaka mingapi. Mungu, inawezekana tumelala kama Petro. Petro alilala Bwana, kwa sababu aliongozwa na tabia za ubinadamu. Mungu, tunaomba utuumbie tabia za uungu ndani yetu,
na
tuweze kukesha, tusiingie kwenye majaribu. E Mungu, tutie nguvu ya kutoka kwenye jaribu ambalo tumo ndani sasa. Angalia ulimwengu umesimama Bwana Yesu, dunia imesimama Bwana Yesu, hakuna kinachoendelea Bwana Yesu. Watoto wako wanapaza sauti usiku na mchana. Tunaituma damu ya Yesu jioni ya leo, tunaachilia damu ya Yesu jioni ya leo, tunalituma neno lako lenye nguvu jioni ya leo, tunalituma neno lako Bwana Yesu. E Yehova Mungu wetu, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyelala, Mungu usiyechoka, Mungu unayeimarisha, Mungu unayeuisha, Mungu unayetia nguvu, katika jina la Yesu. Yehova, tunaomba usikie maombi yetu. Haleluya, lihimidiwe jina lako Bwana. Asante Mungu mwenye upendo, asante Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye huruma, Mungu unayetutazama na utazama ulimwengu unavyohangaika sasa. Mungu, ingawaje ni kwa kitambo, tunajua nalo hili litapita Bwana, dunia itarejea katika mpango wako. Asante Mungu kwa sababu umetuamsha. Asante Mungu umetuisha kwa maarifa. Asante Mungu umeongeza ufahamu katika fahamu zetu. Asante Mungu umefungua akili zetu. Asante Mungu umesema na nafsi zetu. Asante Mungu umesema na roho zetu. Ee Mungu wetu, kwa damu yako takatifu naomba uachilie mamlaka yako, lifungwe hata hili dhoruba katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaomba kwa ajili ya wote wenye matatizo katika mifupa, mahali popote walipo Bwana Yesu, wanaosumbuliwa na mifupa, wanaosumbuliwa na mgongo, wanaosumbuliwa na macho, wanaosumbuliwa na masikio kutoka usaha, masikio kutokusikia, macho kutokuona, nguvu za macho zimepungua, uwezo wa kuona umepungua, wengine wanashindwa hata kulisoma neno lako Bwana. Tumesikia Bwana kwamba unaweza. Ndivyo Rahabu alivyosema, akamwambia Israeli, tumesikia kwamba Mungu wenu anaweza, Mungu wenu ana nguvu, aliyakausha maji na ni Matatizo ya moyo Bwana, mishipa ya moyo iliyopanuka inashindwa kurun blood sawa sawa. Bwana Yesu, isinyae katika jina lako. Matumbo yenye maumivu miaka nenda miaka rudi, katika jina la Yesu tumesimama mahali hapa kwenye madhabahu yako Bwana, kama watumishi wako. Twende kwa nani Bwana? Petro alisema, kwa sababu kwako ndiko kwenye uzima. Mungu, achilia roho ya uzima ipate kutamalaki katika ulimwengu, roho yako ya uzima ikapate kutembea wakati unaumba ulimwengu Bwana. Kwa neno lako ulitamka na kuumba, lakini roho wako alikuwa akitamalaki juu ya maji. Mwachilie roho wako atamalaki juu ya ulimwengu Bwana. Tunasikia mfumo wa maisha umebadilishwa, hatuishi kama wewe ulivyokusudia Mungu. Tunatiisha roho hiyo katika jina la Yesu. Tunatiisha roho ya COVID-19 katika jina la Yesu. E Mungu, wape maarifa wanasayansi, wape maarifa madaktari, wape maarifa watu wa afya. Mungu, ukiendelea kuwasaidia madaktari na wauguzi, manesi, watu mbalimbali ambao Mungu viwango vya hofu vimeongezeka kwenye nafsi zao. Mungu, tumeacha kukutazama wewe pamoja na ahadi zako, tunatazama ukubwa na uharibifu wa COVID-19. Mungu, tunatazama ahadi iliyoko ndani ya neno lako, kwa sababu unalituma neno likapate kutimiza. E Mungu, tupe nguvu, tujengee ufahamu mpya, tuweke matumaini katika ahadi yako, tuweke matumaini yetu katika nguvu zako. Mungu, tukiendelea kutembea kwa furaha, tukiulizana maswali kama wanafunzi wakisema, mtu wa namna gani huyu? Hata COVID-19 imemsikia, hata ugonjwa wa moyo umemsikia, hata magonjwa ya mifupa imemsikia, hata magonjwa ya miguu yanamsikia. Achilia neno lako Bwana la uponyaji, Yehova Mungu wetu. Asante Bwana Yesu, asante Yehova Mungu wetu. Mungu, tunaungana na mwimbaji anayesema, roho yangu, roho zetu zinakuimbia Bwana Mungu, roho zetu zinakuimbia kwa sababu unaweza Mungu kurejesha, kuondoa uharibifu ambao umetamalaki juu ya dunia hii. Ee Yehova Mungu wetu, asante Bwana, uturejeshee mfano wako Bwana. Tunakusihi kwa unyenyekevu mkubwa ndani ya mioyo yetu Bwana, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu. Mungu, tunauangalia msalaba. Msalaba wako umetufanya sisi kuwa marafiki. Msalaba wako unatukaribisha uweponi mwako. Msalaba wako umetusogeza chini ya mbawa zako. Msalaba wako umeachilia damu inayoponya. Msalaba wako umeachilia neema. Msalaba wako umeachilia forgiveness na msamaha wa dhambi. Asante Yesu. Haleluya Bwana. Asante Yesu. Oh, haleluya Bwana. Asante Bwana. Roho yangu inakuimbia jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana. Roho yangu inaimba asante Yesu, jinsi wewe ulivyo mkubwa. Kila asubuhi rehema zako Bwana ni mpya. Kila asubuhi rehema zako ni mpya, hazichunguziki rehema zako. Ndani ya rehema zako Bwana kuna kuponywa, ndani ya rehema zako Bwana kuna kuinuliwa, ndani ya rehema zako kuna kurudishiwa, ndani ya rehema zako kuna kufanywa upya. Bwana, tufinyange kwa upya, kama ulivyomwambia Yeremia ateremke nyumbani kwa mfinyanzi, nyumbani kwa mfinyanzi atafinyangwa kwa upya. Bwana, tufinyange kwa upya ili tukutafute. Tupe uwezo na nguvu, mamlaka na uwezo ya kuweza kuondoa na kuachana na vyote ambavyo vinazuia neema yako Bwana. Asante Mungu wetu. Oh, haleluya Yesu. Napotazama msalaba wako Bwana, asante Yesu. Haleluya Yesu. Asante Bwana Yesu. Because of the cross, because of the cross, we are your friends. We become your friends. And because of the cross, we are invited in your presence. Because of your cross, we are invited to be reconciled. Because of your cross, you invite all the sinners to draw near to you. Chini ya msalaba wako Bwana, chini ya msalaba wako nataka nisimame Bwana. Chini ya msalaba wako pana neema na uponyaji Bwana. Chini ya msalaba wako kuna kufahamu Bwana. Chini ya msalaba wako kuna kuinuliwa. Chini ya msalaba wako Mungu unayeweza kuyatenda magumu, Mungu unayerahisisha magumu kuwa mepesi. Oh, haleluya Yesu.
Nikuimbie
Haleluya. Haleluya.
jinsi
Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya Bwana. Chini ya msalaba. Oh. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wetu. Naomba endelea kuzungumza na Mungu wako. Mungu asiyeshindwa, Mungu wa magumu, anayarahisisha magumu na kuyafanya kuwa mepesi. Tunapita katika nyakati, lakini na nyakati hizi zitapita tu. Tunapita kwenye kipindi, inawezekana nafsi yako imeinama muda huu, inawezekana nafsi yako inazungumza na akili yako kusema kwamba itawezekanaje. Nataka nikutie nguvu jioni ya leo. Mungu anakuona. Yupo Mungu aonaye, yupo Mungu ajibuye, Mungu mwenye kujibu, yupo Mungu mwenye kuhamisha na kubatilisha. Yuko Mungu, yuko Mungu mwenye majibu, Mungu mwenye majibu. Huyo ni Mungu wetu. Katika msalaba ametufanya kuwa marafiki. Katika msalaba ametusogeza uweponi mwake, tuwe uweponi mwake. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Naomba tupokee neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba tupokee baraka za Mungu wetu. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Ijapokuwa tunapita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mlinzi wa Israeli, hataacha mguu wako upate kusogezwa, hatasinzia kama alivyosinzia Petro. Siku zote atakuwa macho, atatutegemeza na kutushika mikononi mwake. Katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Tumefika mwisho ibada yetu. Enendeni kwa amani ya Bwana. Karibuni tena kwa vipindi vinavyofuata, na usiache kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ya Ibada ya Kiswahili hapa Columbus, Ohio. Mungu na akubariki. Na wale ambao wanapenda kutoa sadaka, naamini viongozi wetu wataendelea kutuma njia za kuweza kuwafikia na kuweza kuitoa sadaka yako ili kuweza kumshukuru Mungu wako. Amen.
Amen.